Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Leo ni pati ya pili, sehemu ya pili ya maelezo kuhusu au tafsiri ya aya ya Surat Ar Rahman, aya ya 33 yenye kusema: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ma'shara al-jinni wal-insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal-ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Kwa tafsiri yake ya haraka ni kwamba ya ma'shara al-jinni wal-ins, enyi makundi ya majini na binadamu watu, in istata'tum, pindipo mkiweza, ikiwa mtaweza, mkiweza, in istata'tum an tanfudhu, kupenya, min aqtari samawati wal ardhi, kwenye mbingu na ardhi, fanfudhu, basi penyeni, kama mnaweza kweli penyeni. La tanfudhuna illa bisultan, hamtapenya wala hamtaweza kupenya illa bisultan, kwa sultan, kwa nguvu. Na hizi hapa ni nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala, ila kwa uwezo wa Allah na kutaka kwa Allah. Leo ni sehemu ya pili, tunaendelea kuelezea kuitafuta kusudio lipi hasa iliyokusudiwa kwa ni maana aya hii, tukitizama rai za watu mbalimbali na tukitizama aya zilizokuwa karibu na aya hii, zilizokuwa kabla na baada, ili tupate ukaribu wa maana. Wallahu a'lam. Taban, jana tumeelezea baadhi ya maelezo na leo tunaendelea kwamba aya hii tunasema Allah subhanahu wa ta'ala anawa challenge na kuambia binadamu na majini, ya ma'shara. Na ma'shara mara nyingi hutumika kwa makundi, makundi ya majini, makundi ya binadamu. Hapa huenda labda ikawa makundi ya ile asli ya neno ma'shar kutoka neno ashara, kumi, wakijipanga kumi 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 makundi, labda ikawa hivyo, ikawa ya ma'shar kama mmoja alivyoelezea hivyo. Lakini tukitizama maana hasa, wanaambiwa kwa ujumla binadamu wote, majini wote, ya ma'shara aljinni wal ins, ya ma'shara aljinni wal ins. Katika Qur'ani kuzungumzwa kwa hawa watu wawili, aina mbili za viumbe, jini wal ins, utaona mara nyingi inatumika jini kabla al-ins, na jini mara 9 katika Qur'ani imetangulizwa jini kabla ins, wakati ins kutangulizwa mbele ya jini ni mara 3 tu. Na kama Dr. Muhammad Abdul Mun'im Al-Qi'i katika maulama wa Misri hawa alisema kwa kutangulizwa jini mbele ya ins kwa sababu kwa makamu al-haraka, kwa kutaharak na kwenda mbio, basi wao majini ni wepesi zaidi kuliko binadamu. Kumbuka Nabii Sulemani alipotaka kiti cha Malikat Saba, mfalme wa Saba, Bilqis, aletewe mbele yake kabla hawajafika Bilqis na watu wake, au mfalme huyu bibi na watu wake. Jini alisema nini? Ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, nitakuletea kiti hicho kabla hata hujainuka pahala pako, kabla hichi kikao hakijesha nitakuwa nishakuletea. Kwa hivyo katika hali ya haraka na uwezo na mbio na haraka, utaona katangulizwa jini. Ndio utaona hapa mara 9 zimekuja jini kabla ya insi. Lakini wakati gani inatumika insi kabla ya jini? Kwa sababu ya binadamu ni ana ufasaha zaidi kuliko jini, ametangulizwa katika masala ya nini?
Masala ya ufasaha. Ndio utaona katika sura Isra aya yenye kusema la in ijtama'at al-insu wal-jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Wakijikusanya, wakikusanyika al-ins, binadamu na jini pamoja, katangulizwa ins hapa binadamu, ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an, ili walete Qur'ani kama hii kama wanaweza. Ufasaha binadamu zaidi kuliko jini. Kwa hivyo hapa imetangulizwa ins wal jini, walete Qur'ani kama hii, la yatuna bimithlihi, hawezi kuleta mfano wake, walau kana ba'dhum li ba'd dhahira, hata wakisaidiana pamoja wafanye kazi hii hatuweza kuifanya. Kwa hivyo masala ya kwamba ya ma'shar aljini wal insi, wanapoambiwa wote na mitangulizo jini, kwa sababu jambo hili la kupenya na kwenda juu, aliyekuwa shatir zaidi, aliyekuwa hodari zaidi anakuwa ni jini. Ndio kwa maana ikatangulizwa hapa ya ma'shar aljini wal insi, in istata'tum, in istata'tum, pindipo kama mtaweza, ikiwa kweli mnaweza, na ilhali hamwezi. Haijatumika idha hapa, ingetumika idha condition ya kwamba nini mtafanya, lakini ni challenge kuambiwa kwamba in istata'tum, kama mtaweza. In istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ard, kupenya kwenye ardhi kwanza na kabla mbingu, na ikiwa imetangulizwa hapa min aqtari samawati wal ardhi, kama mtaweza kupenya kote mkaizunguka mkatoka nje mkaingia katika space. Anasema tena, tunamkoti tena Dr. Muhammad Abdul Mun'im Al-Qi'i, huyu dokta mwalimu na huyu alim wa Kimisri, anasema suud ila al-qamar al-kawakib, kwenda katika mwezi, kwenda katika sayari yoyote, katika masa wapi, la yuaddu wusulan ila samaa, haisabiki kwamba amefika kwenye samaa abadan, sio samawati, hata hii samaa moja haimo katika hesabu kabisa. Yaani kwamba hii ni sehemu ndogo bado katika sehemu ya ardhi, kwa sababu kama tunavyojua al-qamar ni tabi, ni sehemu inaambatana na ardhi, lakini samaa ukubwa wote, that vastness, upana wote na ukubwa wa ulimwengu, universe, kitu gani qamar? Tu kama ametoka katika village tu, mtu katoka mjini kenda zake ng'ambo huko au kijiji tu, hajaenda popote bado. Na ndio kwa maana akasema Dr. Muhammad Abdul Munim Al-Qi'i kwamba ni lianna ghairu samawati allati ashara ilaiha al-Quran, kwenda kwao kote na kuhangaika kwao na ma spacecraft zao siko huko ambapo Qur'ani ilipotaja kuhusu samawati abadan, ghairi samawati allati ashara ilaiha al-Quran kabisa sio. Na akasema pia Dr. Abdul Mun'im huyu Al-Qi'i Muhammad Abdul Mun'im anasema ya ma'shar al-jinn wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu. Kuhusu fanfudhu, basi penyeni, anasema ma yutlabu minhu nufudh, sio kama wanaambiwa piteni penyeni. Anasema Dr. Muhammad Abdul Munim huyu hawaambiwi hivyo, inma hadha al-amr litajiz, hili ni jambo la kuonyesha ajzi yao, kuto kuweza kwao, kushindwa kwao. Na akasema kwamba hii fi'il amr, al-amr imperative, fi'il amr, jambo la kutoa amri, ina madlul katika Qur'ani zaidi ya 20. Ina madlul katika Qur'ani, inaleta maana zaidi ya 20.
Akazitaja chungu zima. Fi'il amri inapokuja inaweza kuwa ni kuonesha ajizi ya mtu, kushindwa kwake, kuonesha kwamba raja, anatamani anaomba kitu. Inaweza kuwa dua, inaweza kuwa atamani, inaweza kuwa taraji, kutaraji jambo, inaweza kuwa ni indhar, inaweza kuwa ni tahdid, kutishia, inaweza kuwa irshad, inaweza kuwa ibaha, inaweza kuwa wujub, an-nadab, al-istihbab. Haya, akazitaja hizi zote fi'il amri katika Qur'ani imetumika kuleta maana kadha wa kadha. Hapa hii fanfudhu hawaambii kwamba la penyeni, la, bali hii kuonesha kwamba ni challenge na ni tajiz, kwamba yajazuna, wanashindwa kuweza kufanya jambo hili. Ila bisultan, akasema sultanullah, sultanullah, nguvu za Allah. Ndio hapo utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepaishwa kwenda mpaka mbingu zote huko, mpaka Sidratul Muntaha, mpaka kwenda na kuzungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala na kupewa majukumu aliyopewa. Utaona kwamba hapa ndio ikaja illa bisultan. Maana ingelikuwa haijatumika illa bisultan, basi hapa tutaulizana kwamba basi mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam kenda kapaishwa? Na hii bisultan kuonyesha kwamba Allah anapotaka kwa jambo lolote, kun fayakun, inafanya kazi. Kwa hivyo hapa al-Isra, ikiwa watu wanasema kwamba kwa elimu yetu tunaweza kupaa sasa na kwenda juu, al-Isra la biilm bal biqudrati llah wa hikmatihi wa quwwatihi. Al-Isra wal Mi'raj, safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya Miraji haijawa kwa ilmu bali kwa kudra ya Allah na hikma ya Allah na uwezo wa Allah. Naam, haya ndiyo yanayoelezwa kuhusu aya hii, na ndio kwa maana aya nyingine tunapokwenda katika sura Hijr aya 14 inasema nini? Walau fatahna alaihim baban minas samai fadhallu fihi yarujun laqalu innama sukirat absaruna bal nahnu qaumun mashurun. Walau fatahna alaihim baba minas samaa, na lau tungeliwafungulia mlango wa mbingu, fadhallu fihi yarujun, wakawa wanapanda na kupanda na kupanda, fadhallu fihi yarujun. Walau fatahna, na lau, yani sio tunawafungulia, tuseme mfano kama tumewafungulia ikawa wao wanapaa na kupaa na kupaa. Walau fatahna alaihim baba min as-samai fadhallu fihi yarujun laqalu, wangesema nini? Inma sukirat absaruna, wangesema nini? Wangesema macho yetu yamelevya, sakran, sukirat au sukira tunatumia kama kufungwa pia, macho yetu yamefungwa. Bal nahnu qaumun mashurun, bali sisi wenyewe tumerogwa. Sihr, mashurun, tumerogwa hapa. As-samaa laha bab wa mughlaq wa mahrus, anasema hii mbingu ina milango na milango yake imefungwa na inalindwa, wala hakuna, walaysa biha futuhat, hakuna njia za kupenya penya, labda dirisha lake au sehemu gani, la abadan. Allah anasema nini? Afalam yanzuru ila as-samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyannaha wama laha min furuj. Hawatizami vipi mbingu juu yao, vipi tumeijenga na tukaipamba, na hazina tundu wala makosa yote ndani yake, wala sehemu za kupenya penya. Kwa hivyo ukiwa utaulizwa vipi basi Mtume sallallahu alayhi wasallam kenda kwa kuwa Mwenyezi Mungu. Waliman yasal suuda Isa, na yule yote mwenye kuuliza vipi Isa amepaa, falquran yujibuka, basi Qurani na kujibu bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Allah ndiyo aliyempaisha kwake. Wa kana Allahu azizan hakima, ni Allah ni mwenye nguvu zisizoshindwa na mwenye hikma ya iliyokamilika kabisa. Na kama tulivyosema, qutr ni diameter ya kitu chochote kilichokuwa chenye volume kama mpira au yenye circle diameter ni kutoka ncha moja mpaka ncha ya pili. Yani hapa nataka uizunguke umalize yote kwa kupitia hata katikati yake. Kwa hivyo akasema Dr. Zaghlul Najjar, mwalimu wa jioloji mkubwa huyu na profesa mambo haya huyu Misri, alisema kwamba qutruha, hii diameter ya Milky Way galaxy yetu hii, ili uweze kuivuka kutoka ncha mpaka ncha, yani kuzunguka Milky Way yetu, galaxy yetu yote ile, kwa sababu hata hizo nini heavenly bodies parts za nini family kubwa ya Milky Way ya solar systems, mabillions of solar systems hizi, basi hizi zote kila kimoja kinazunguka, wa kullun fi falakin yasbahun, vinazunguka kwa mizunguko ya duara. Na kwa hivyo hapa tutaona kama anavyosema Dr. Zaghlul Najjar, ili kutri yake ya Milky Way, yani uweze kutoka from one part to another ukazizunguka solar system zote za Milky Way, unahitajia kwa spidi ya light 300,000 kilometers kwa second, unahitajia 100,000 light years. Na kama unakwenda spidi ya mwangaza, basi unahitajia miaka 100,000. Hivi ndivyo wanasema kwamba hawezi kupita kabisa kuzunguka ardhi, hawezi kuzunguka yote na kupenya ndani yake. Dr. Abdudaim Al-Kahil mwingine pia akasema binadamu nguvu zake zote na uwezo wake kenda katika Pacific Ocean, uhodari wake wote kaweza kufika mpaka katika maji chini 11 kilometers, kilomita 11. Akasema ikiwa hii ardhi yetu diameter yake kutoka ncha moja mpaka ncha ya pili kupitia katikati, center of the earth, inakadiriwa kwa 12,750 kilomita, kilomita 12,750. Na huyu hajafika kwenye hao waliokujaribu kwenda chini kwenye bahari tu hawajafika mpaka chini kabisa, wamefika only kilomita 11. Je, wanaweza kupita? Bado hata kufika kwenye bed, sea bed, kufika katika nini, katika ardhi ya bahari hawajaweza kufika. Halafu waenze zao wapasue ardhi. Innaka lan takhriqa al-ardha, wewe binadamu hutoweza kuipasua ardhi ukaenda chini mpaka ukafikia center of the earth. Innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, wala utafika ukubwa wako kama jabali. Una uwezo gani dhaifu wa binadamu? Akasema pia Dr. Abdul Daim Al-Kahil anasema nyota iliyokuwa karibu na sisi, nyota iliyokuwa karibu na sisi tena katika Milky Way yetu hii, katika nini galaxy yetu, nyota iliyokuwa karibu unahitajia 4.3 light years. Yaani hapa kama unaweza kwenda mpaka kwenye nyota hiyo, basi kama utakwenda kwa spidi ya light, spidi ya mwangaza, kwa yani kilomita 300,000 kwa sekunde moja, unahitajia miaka 4.3 katika 10, 4.3 years unahitajia miaka 4.3. Dr. Zaghlul Najjar katika maelezo yake, katika speech yake alisema kwamba qutr, yani kama ni diameter ya Milky Way 100,000 light years, na Dr. Abdudaim Al-Kahil akasema qutr majarratna, qutr diameter ya galaxy yetu faqat 120,000 light years. 100,000 hizo zote makisio wanajaribu kukisia maulama, 100,000, 120,000. Kwa hivyo haya utaona kwamba ni kitu impossible. Na hii galaxy yetu ni si chochote, si lolote mbele ya magalaxy chungu zima yalikuwepo.
Na kama tulivyoelezea, binadamu elimu yake ndogo sana katika solar system yake, kijifamilia kidogo hichi cha jua letu na tawabi zake hizi kawakib, yani ni planets zake, elimu yake ndogo juu ya mambo haya. Kefu kutaka kupenya kwenda zako huko juu ni kitu mustahili. Kwa hivyo hapa tukitizama kwamba hizi aya tutazisoma hapa leo na pamoja na aya za jana za amri ya Mwenyezi Mungu kuambia viumbe vyake binadamu Adam na Hawa pamoja na jini na Iblis, wakaambiwa qala ihbitu ba'dhukum li ba'dhin adu. Tulisoma jana hii tukaeleza, shukeni mwende kwenye ardhi mkae huko. Alhubut bimaana kushuka. Ba'dhukum li ba'dhin adu, mtakuwa maadui nyinyi kwa nyinyi. Walakum fil ardi mustaqarrun, katika ardhi ndio pahala pa kukaa kwenu, istiqrar yenu, utulivu wenu na kukaa muishi huko huko. Wa mata'un, na starehe zote na vitendo vyenu vya kimaisha vyote itakuwa ila hin, mpaka siku itapofika siku yake. Akasema tena Allah, qala fiha tahyauna, humo ndani yake mtaishi. Wa fiha tamutun, na humo ndani yake mtakufa. Wa minha tukhrajun, na kutoka ardhi hiyo mtatolewa kufufuliwa kwa ajili ya hisabu mpelekwe juu. Kwa hivyo ukitazama aya hizi pamoja na hii aya tulisoma jana hii katika sura Al-A'raf aya 24 na 25, dalili ya kutosha ya kuonyesha kwamba binadamu hawezi kupaa na kwenda juu. Leo bado hatujaeleza maelezo mengine kuhusu aya hii pamoja na aya zinazofuatia, kwa sababu mpaka sasa hizi aya tunazozieleza ni kwamba ikiwa tuko hapa duniani na ikiwa maelezo ni kwamba hii sultan ni sultani ya ilmu au sultani ya kudra, uwezo, na misunderstanding au kuto kufahamika baina nini kusudio la min aqtari sama, min aqtari samawati, in tanfudhu min aqtari samawati. Na kabla hatujamaliza leo, ili tutaendelea kesho yale ambayo yenye nguvu katika tafsiri hii, kusudio lake ni nini, darasa kesho inshallah. Darasa leo tunamalizia kwa tena, tumemkoti leo tokea mwanzo Dr. Muhammad Abdul Munim, Dr. Muhammad Abdul Munim Al-Qi'i anatuzindua katika kauli ya ma'shar jini wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari sama, tanfudhu min aqtari. Hapa harfu jar min tofauti kabisa na kusema an tanfudhu fi aqtari samawati wal ardh. Akatoa mfano tanfudhu min ad-dar, tanfudhu kupenya, min kutokana na adari nyumba, yani uko ndani ya nyumba unatoka nje. Na tanfudhu fi dar, anufudhu fi dar ni kutoka nje kuingia ndani. Sasa wewe hapa kusudio kwamba ikiwa kusudio kutoka ndani kwenda nje au kusudio uko nje unataka kuingia ndani, fi dar inakuwa uko nje unataka kuingia, min dar uko ndani unataka kutoka. Hii tutaelezea inshallah darasa kesho pointi hii pamoja na tafsiri nyingine ambayo yenye uzito zaidi kuhusu maelezo ya aya hii pamoja na aya zinazofuatia, ili kuonesha maneno haya hayakusudiwi hapa duniani. Maneno haya yanakusudiwa wakati wameshasimamisha kwa ajili ya hisabu. Maneno haya yatakuwa fi ardhi al-mahshar, ndiyo aya hii iliyokusudiwa kwa tafsiri inshallah tutakayoelezea kesho biidhnillah. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam.